Mteja mwanangu.
Alafu mkali kweli kweli mwanangu. Kile tukampiga anaonekana kama mshamba mjanja, mshamba mjanja.
Kaisha. Mambo vipi dadake? Bwana sisi tunauza nguo. Umeziona nguo, kuna violo vikali kabisa hivi, kuna kisweta hiki hapa hiki. Unaona kuna nguo nyingine skin hizi tunaziuza kwa bei chea kabisa yani. Hizi ndo nguo original. Yaani ukizunguka Tanzania yote, dunia nzima hakuna nguo kama hizi dada yangu. Si unanielewa? Wewe mwenyewe tu angalia. Na kwa jinsi ambavyo ulivyo hivyo na makopekope yako hayo ulivyopendeza mwenyewe hapo, yaani unaonekana mtoto shata shata ukivaa nguo kama hizi. Shika tu mwenyewe ujionee.
Na kingine dadangu, kuna gauni hapa. Unajua sasa hivi watoto wa mjini kuvaa gauni ndio habari ya mjini. Mambo na kwa mambo lele lele. Sio unavaa nguo za ajabu ajabu. Na imani ni gauni ukilivaa unaenda kokote, unaingia Ikulu, unaingia sehemu zile kubwa kubwa, na hata ukienda kwa mpenzi wako hata kama pana kuongaga shilingi 1000 2000, siku hiyo atakuonga 100,000, 1,000,000 mpaka 10,000,000. Kwa dada yangu, chaguo ni lako, nguo bei nafuu tu.
Alafu kingine dada yangu, usipende kuvaa magauni kwa sababu magauni sehemu nyingine ukienda wanakucheka. Kama kwenye pati uwezo ukaenda kuvaa gauni alafu ukawa unajiachia hivi. Ukivaa nguo kama hivi vimini, umepita sehemu pedesheka unapaja nini? Sasa unajua unashangaa unapata mihela ile ile. Sasa dada yangu, vitu kama hivi inabidi uvae nguo kama hizi. Si umeona kimini hichi kimekaa kabisa, ni kimini kifupi na jinsi ulivyokaa na shepu lako hilo dadangu, nakwambia mimi. Yaani ukipita bodaboda wote makelele, ni kama zote pipi. Ujionee tu mwenyewe.
Hivi nyinyi mmetoka nyumba ngapi? Mmeacha watu wangapi huko? Mmekuja hapa mnamkuta mtu amekaa, mnaanza kumpigia makelele. Hamjui mtu ana hasira gani, ana stress gani zinamsumbua, mnaanza kupiga kelele. Hivi mnaniona mimi hadhi yangu ya kuvaa mitumba?
Shida yenu nyewe dada, mnakariri kitu kimoja. Yaani mnazisamini hizo nguo za dukani alafu ndo hakuna kitu chochote. Sasa umeona nguo ya dukani leo hii kusema utoke hapo ndio kwa Mama Shabani hapo, utakuta mwenzako kavaa nguo kama hiyo, tena zimefanana kama vijola vya harusi. Hapo hapo itoshi. Na leo hii tena hiyo hiyo ukisema utoke hapo uende kwa Kanista utakuta nguo imevaliwa kama hiyo. Kwa hiyo sasa hizo nguo za dukani msizisamini, hakuna lolote. Hizo ni sare za machizi. Lakini nguo hii kama hii ukivaa, hii ndugu yangu kivyako vyako. Mwanamke wa mjini unatamba dadangu. Kwa sasa karibu bei yangu ni nafuu. Achana na huyo vipensi vyake vina vumbi. Atakupelekea kunguni kwako.
Alafu kingine dadangu usichokijua, umeziona hizo nguo za dukani wameiga huku. Si unanielewa? Alafu umeona sisi hapa tulivyo, sio kwamba labda hizi nguo tumeenda kununua sijui hapo, sijui Sinza, sijui Kariakoo, sijui wapi kwenye mitumba mitumba. Sisi tumezifuata wenyewe China. Mimi na mwanangu Samundu tumepanga safari, pasipoti tunazo, tumeziacha nyumbani. Sisi wenyewe tumezifuata China. Umeona? Na hata ukiziangalia mwenyewe cheki zinavunukia. Yaani zinanukia upya. Umeona? Sio kwamba ukivaa utatoka mapele sijui na nini, hakuna. Nguo ni mpya kabisa kuliko hata za dukani unavyovishwa midoli. Muda mwingine unakuta nguo kavishwa mdoli, huyo mdoli hajaogeshwa, ana miaka kibao, anavishwa nguo, unakuja nayo unakuja unaivaa haraka haraka unatoka mapele, mapele ya madoli. Bora hizi ambazo sisi tunaenda kuzifuata wenyewe. Umeona? Sisi wenyewe tunapanda ndege na mwanangu Samundu. Tunaenda kuzichukua hizi hapa. Kwa hiyo dadangu, nguo hizi hapa hizi nzuri tu.
Iwe special, iwe fake, siwezi kuvaa nguo za mtumba. Sifanani. Kauzieni watu wengine huko, kwani lazima mimi?
Kwa hiyo dadangu nataka si tusile. Maana toka muda tunakubembeleza masaa 6 anaisha tunakubembeleza mtu mmoja wewe ununue nguo. Kwa mwili gani? Mtu unapenda kupendeza vizuri unakuwa baili. Usiwe kama hivyo bwana dadangu. Haya, sisi sasa hizi nguo tunampelekea nani? Tutamuuzia nani? Kijana mwenzetu ndo wewe, inabidi utuungishe sisi na sisi tupate riziki, upate baraka. Haya basi chukua bure, nimekutunuku. Uvae upendeze mwenyewe, udamshe. Au unasemaje mwanangu?
Unamwangalia nani na dada?
Baki na nguo zako za dukani hizo. Kila mtu akipita anajua umevaa shilingi 30,000 kwenye mwili wako. Wigi baya, dunia haitaki hivyo. Tuondoke. Wewe, tuondoke. Atakupeleka wapi huyo? Mtu wenyewe laana.
Naonjeshwa pepo ingali nipo duniani. Jamani kupendwa raha.
Vipi? Umeumia?